Sawa, karibu popote pale ulipo, tuungane kwa pamoja kuweza kujuzana taarifa hizi, ambako kubwa zaidi ziko taarifa mbalimbali kutoka klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ambako zinaeleza mengi, lakini kubwa hakikisha kwamba una au umesubscribe ili kuweza kuhakikisha kwamba unazipokea taarifa hizi bila kikwazo cha aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Karibu sana, tuungane kwa pamoja ili uweze kuwa sehemu ya taarifa hizi bila kikwazo cha aina yoyote ile, yani usipate kikwazo wakati wa kupata hizi informations, kwani ni kwa ajili yako. Sven Vandenbroeck ni kocha mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ameweka wazi siri ambazo ni kubwa kwa wachezaji wake kufanya vizuri kwenye mechi zao nyingi ni kwa kutumia akili na utulivu mkubwa ndani ya uwanja. Nataka kufahamu ni wachezaji gani hasa amewazungumzia, basi ambatana nami moja kwa moja pia uweze kuwafahamu kupitia hapa Dream Online TV. Yote hii nimekuandalia katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Viungo wawili wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Clatous Chama na Miraji Athumani Sheva, wamekuwa na wakati mzuri kila wanapopata nafasi ya kuanza kucheza kwenye kikosi cha kwanza, ambako limewafanya pia wawe na uhakika kupata matokeo pindi wanapoanza. Wawili hao pia wamehusika kwenye jumla ya mabao 19 kati ya 76 yaliyofungwa na Simba, ambako Chama amefunga mabao mawili na pasi za mabao 9, na kwa kiasi kikubwa pia huku Sheva akiwa amefunga mabao 7 na asisti 1. Sven amesema kuwa kila mchezaji ndani ya timu hiyo ni muhimu na wote wana nafasi zao katika kutimiza majukumu, na anasema ninashindwa kuwatumia wote kwa kuwa nina wachezaji wengi na kanuni haziruhusu haya yatokee. Ile kuzungumzia Chama na Miraji, wanatumia akili na utulivu mkubwa wakiwa ndani ya uwanja. Huwa ninawaambia mara kwa mara kuwa wawapo uwanjani wanapaswa kuwafikirie jambo moja ambalo ni ushindi, na hatuwezi kupata ushindi ikiwa hawatatulia katika kufanya maamuzi na kutumia akili. Hivyo hicho ni kitu ambacho cha kuzingatia, pamoja na juhudi mazoezini ni moja kati ya vitu ambavyo anasema kwamba wamezingatia kwa kiasi kikubwa. Miraji Athumani pamoja na Clatous Chama Mwamba Lusaka miongoni mwa wachezaji ambao ni mashuhuri sana hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia wanazungumzwa kila kona kutokana na jinsi na namna ambavyo wamekuwa kwenye uwezekano mkubwa zaidi wa kufanya vizuri, na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani vimeongeza uwezekano wao mkubwa zaidi wa kuendelea kuwa katika kiwango hicho cha juu, pamoja na uwezekano wao ambao umeonyesha juhudi pamoja na kazi waliokwisha kuifanya mbele ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika timu mbalimbali walizokutana nazo. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vimewapa wakati mzuri sana wachezaji hao kuweza kufanya vizuri, ikiwa ni pamoja na mjumuiko na nguvu ya kikosi kizima cha Wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo kimekuwa kikicheza kwa siku za hivi karibuni mpaka wanafanikiwa kutoa ubingwa. Ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia vimewapa wakati mzuri sana kwenye kufanikisha ubingwa wao watatu mfululizo, lakini pia kwenye kuhakikisha kwamba kila lililowezekana kufanyika katika matokeo ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba walifanikiwa kuyapata ni moja ya vitu ambavyo vilitazamwa na kuweza kuwa na wakati mzuri sana. Simba wametwaa taji la ligi kuu msimu huu ikiwa ni mara ya tatu mfululizo, lakini kiwanjani wana timu imara na wakufanya walitawale soka la Tanzania katika nyakati hizi. Pia ni moja kati ya timu ambayo imewafanya waendelee kuwa wafalme wa soka la hapa nchini kwetu Tanzania kwa karne hii ya sasa. Kuna mengi ambayo yanatajwa juu ya mafanikio yao, wakati wanaamini kuna makandokando ndio yaliyochangia mafanikio haya. Ni wachache sana wanaamini katika ubora wa Simba kiwanjani kama niaminivyo mimi. Wengi wanaamini ni makandokano ndiyo yanayoleta mafanikio ya Simba hivi sasa. Leo tunatazama Simba ambayo inalalamikiwa, lakini kwa kiwango ambacho pia imeonyesha. Tutazame na kuweza kuchambua chuya, ziweke pembeni, mchele weka pembeni. Mwisho wa siku utajua kipi ni chuya, kipi ni mchele. Unaweza kuzungumza kila neno baya kuhusu Simba, lakini ndani ya uwanja Simba wana timu imara iliyoziacha mbali timu nyingine ya kiubora. Young Africans ya Manji iliwahi kuwa hivi miaka kadhaa iliyopita, kipindi hicho Manji akiwapo, lakini Young Africans ilisakamwa sana ikinunua mechi, ilisakamwa kuhonga marefari, ilipewa kila sifa mbaya, lakini wote Hawakuwa wanaitazama vyema kiwanjani. Young Africans walikuwa na timu ya namna gani? Ni hapa tunapokosea. Watu wengi mioyo yao inasukuma zaidi kuliko uhalisia wa jambo lenyewe. Young Africans waliokuwa na timu bora nyakati za zile, Simba walikuwa na timu dhaifu. Young Africans waliposhinda taji mara tatu kama hivyo walivyoshinda Simba, si kwamba walikuwa na makandokando kiwanjani, walikuwa na timu. Young Africans ya Kamusoko, Haruna na Twite Mbuyu kwenye base ya midfielder, Ngoma, Tambwe na Msuva katika ushambuliaji, Yonda na Bossou na Cannavaro kwenye ulinzi. Timu hii inakosaje ubingwa dhidi ya mpinzani mwenye Lino Musombo kama beki, Kanu Muyavanga kama kiungo na Zahoro Pazi kama mshambuliaji? Tuacheni mzaha, Young Africans ilistahili kushinda kila kitu katika soka letu kipindi hicho wakati ikiwa chini ya Yusuf Manji. Lakini turudi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Msimu huu wamefunga mabao mengi kuliko timu zote na mabao 76 na wamefungwa mabao machache kuliko timu zote. Timu hii pia inaachaje kutoa mataji? Simba wana timu imara ya kushinda ligi za ndani mpaka timu nyingine zitakapojiimarisha, lakini kwa kikosi hiki vilivyo sasa, sioni Simba wakishindwa kulitoa taji la ligi tena na tena. Wana timu nzuri iliyozoeana kucheza kiuchezaji, ni kama ilivyokuwa Young Africans miaka ya hivi karibuni wakati ikiwa chini ya Manji. Lakini Simba hii inayofanya vyema ndani inatakiwa kuongeza nguvu kimataifa. Huko sio sehemu nyingine, tujue huko ni sehemu nyingine ambayo wanapaswa kujiimarisha zaidi na hivi walivyo. Lakini katika ligi ya ndani Simba wana timu imara sana, kitu ambacho pia hakuna kulipinga hili, kutokana na ukweli ni kwamba Simba wamejitahidi kuweza kufanya vizuri na hili linadhihirika katika michezo kadhaa waliocheza. Walicheza na watani wa jadi hapa Young Africans, ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vilitazamwa. Ilikuwa ni soka safi iliyopigwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwa kuelewana sana. Ni moja ya vitu ambavyo ni vya kuvitazama zaidi na kuweza kuviona, ikiwa ni moja ya vitu pia ambavyo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wataendelea kuvijivunia kwa miaka hivi karibuni, kutokana na jinsi na namna ambavyo wameonyesha kiwango cha hali ya juu, wastani wa kiwango kilichoonyeshwa, jinsi ambavyo walikuwa wanakwenda, lakini namna na uwezekano wao mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanapata matokeo unaonekana kuanzia wanapoanza mchezo mpaka pale wanapomaliza. Simba wamekuwa na mentality ya kutosha, wamekuwa na uwezekano mkubwa wa kuweza kumkamia adui ama mpinzani wake, na mwisho wa siku wamekuwa wakipata matokeo wanayostahili kutokana na performance ama kiwango wanachokionyesha katika michezo mbali mbali. Lakini yote kwa yote ni moja kati ya vitu ambavyo tunatamani kuweza kuvitazama, na tukumbuke kwamba ligi yetu ya Tanzania, timu ambayo tayari imeshakwisha kushuka daraja moja kwa moja ni Singida United. Nani mwingine kumfuata Singida? Unaweza ukaangalia pia kwenye ranki ilivyo, tayari Singida United wameshashuka daraja VPL, huku Alliance Mbao na Ndanda wakipambana kutafuta namna ya kujinasua kutoka kushuka daraja msimu huu. Bado mechi mbili, huku Mbao akihitaji alama tatu ambazo akiziombea mabaya kuanzia timu namba 14 Mtibwa hadi Singida wale matokeo mabovu ili yeye awe na alama 42 sawa na Mtibwa, lakini alama 6 kwa mabao katika mchezo miwili iliyobaki inawapa matumaini makubwa ya kusalia kama wakizipata. Ndanda naye ana mechi mbili mkononi, ana alama zao 40, alama 6 ambazo zitamfanya pia kufikisha idadi ya alama za KMC, huku akiomba walioko juu yake haswa Alliance wasishinde. Alliance wenye alama 41 sawa na Mwadui na Lipuli, huku wakitofautiana magoli. Sare au ushindi itakuwa neema kubwa kwao endapo Mwadui na Lipuli hawatapata matokeo. Kwa kifupi ni kwamba Alliance, Mwadui na Mbao ndio hali ambayo inaonekana kwamba wanataka kupambana kuweza kuhakikisha kwamba wanasalia kunako ligi kuu Tanzania Bara. Alliance ndio walitoka kufungwa na Simba mabao 5-1 kunako dimba la Taifa, ikiwa ndio mchezo wa mwisho kwa Simba kucheza katika jiji la Dar es Salaam, na hivyo Simba watakuwa na mchezo pale Tanga dhidi yao na Coastal Union, na wataenda kumaliza mchezo wao wa mwisho mkoani Kilimanjaro katika uwanja wa Ushirika dhidi yao na Polisi Tanzania. Utakuwa ni mchezo wa mwisho kwenye ligi kuu Tanzania Bara tarehe 26 mwezi huu, na baada ya hapo Simba atakuwa akijipanga ama kujiandaa kuweza kucheza fainali ya kombe la shirikisho la Azam pale Sumbawanga Rukwa kunako uwanja wa Nelson Mandela. Unitazamaje Simba katika msimu huu, kiwango ilichokionyesha? Unaweza ukatoa maoni gani kuhusiana na hicho ambacho amefanikiwa kuweza kuonyesha katika msimu huu? Je, walikuwa katika ubora wao ama la? Unaweza pia ukaniambia Moja kwa moja kupitia hapa kwenye maoni yako, nami nitayasoma kupitia hapa Dream Online TV. Moja kati ya vitu ambavyo nitapitia na kuweza kuona jinsi na namna ambavyo tunaweza tukashirikiana kuweza kupata maoni ambayo yatakuwa yana uzito wa hali yake na kuweza kufikia katika mustakabali mzima wa kile kilichochukua nafasi katika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo kwa kiasi kikubwa bila kuzipata hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Basi hakikisha kwamba una subscribe ili kuzipata taarifa hizi pale tu ambako tunakuwa tunazo moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo pia unaweza kutufollow kwenye page yetu ya Instagram ya Dream Online TV. Pale kuna updates zote kimataifa na kitaifa pia unazipata moja kwa moja. Endelea kuwa nasi. Hii ndio sehemu mojawapo muhimu sana ya kupata taarifa za kimichezo ambazo zinachukua nafasi ulimwenguni kote, mahususi kabisa hapa nchini Tanzania.